Na mtazamaji, asalamu alaikum, ujambo, na ikiwa ni siku ya Jumatano, leo ni tarehe 28, na kama kawaida muda tulio nao naashiria kwamba kipindi Peupe ndicho kipindi kilicho mbashara katika ukurasa wetu wa Facebook Al Shifaa TV, na kama kawaida katika kipindi Peupe huwa bila shaka tunatiririka mpaka dakika chache kabla saa 1 jioni, na katika kufanikisha wanajumuika na mzee wangu Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir. Mimi jina langu naitwa Jonathan Mwanzia, na bila shaka kwa siku ya leo, maanake kwa ahadi nyingi ambazo jana tumeweza kukupatia wewe na kutaja kwamba tutakuwa tunazitundika katika streaming yetu upande ule katika kutuelekeza, bila shaka ni Kennedy Baraka na Joram Kambuni. Hawa ndio vijana wawili ambao bila shaka tuko nao ambao watakuwa wanatuelekeza upande huo. Kwa moyo mkunjufu, karibu sana, karibu sana mzee wangu.
Na mimi nasema shukran Jonathan Mwanzia, ahlan wa sahlan wapenzi watazamaji wa Al Shifaa Online TV, kipindi Peupe Talk Show. Jina naitwa Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir. Nami kama nilivyopewa fursa kwa niaba ya wakuu wa idhaa, hususan mkurugenzi mkuu Mwalimu Maguzo na wote wahusika, nachukua fursa hii na mimi kwa moyo mkunjufu, unyenyekevu, heshima na taadhima nasema karibuni tuandamane pamoja, tuangalie Mwenyezi Mungu atatujalia kunufaika kwa yapi katika mjadala wa leo. Karibuni.
Vema, asante sana mzee wangu. Nafikiria kwamba mtazamaji, basi jana baada ya likizo ambayo tulikuwa tumejipatia, lakini harakati nyingi zikatufanya tusiwe hewani katika kipindi kama hiki, sherehe za Idul Adha na mambo mengine, lakini kutoka jana nafikiria kwamba kutoka juma lililopita tumekuwa tukizungumzia masala ya wakfu, na kama unavyoona ni kwamba ni ukweli kuhusu mali ya wakfu sehemu ya sita. Maana tulikuwa na utangulizi katika sehemu ya wakfu, tukaja sehemu ya kwanza mpaka jana ya tano, na leo tuko katika sehemu ya sita, na ni mengi tu sana ambayo tumeweza kuyazungumzia yaliyo na mnasaba na masala ya wakfu wa Waislamu. Tuna mambo mengi leo ambayo tutakuwa tuna ya stream live kwa wewe kama ithibati kuweza kuyaona. Kwa hivyo katika wale ambao nimewataja nyuma ya mitambo, bila shaka ndugu zetu wataweza kutusaidia upande huo. Basi ili kuweza kuanza kipindi vizuri, nitamkaribisha mzee wangu Stambuli tena Sheikh Abdillahi Nassir aweze kutuelekeza namna gani ambavyo kwa siku ya leo tutaweza kufanikisha kipindi kama hiki. Karibu tena mzee wangu.
Shukran sana. Kwanza kabisa leo nataka kuthibitisha yale nilikuwa nimesema jana, ambayo ndugu yangu Jonathan aliponiuliza kuhusu uhusiano wa sehemu hii na sehemu ya bara, na nikamweleza kwamba kulikuwa na wazee ambao hata walikuwa wakitembea kwa miguu kwenda kufuata ng'ombe kwa jamii ya Wamasai.
Naam.
Nikakutajia mzee ambaye anaitwa Sud bin Mselem ambaye alikuwa anakutana na Paramount Chief Ole Lenana Loibon. Na leo picha yangu ya kwanza ningependa tumuone huyu mzee Sud bin Mselem ambaye majengo huku ndiko alikotokea, sehemu za King'orani Ng'orani kule, lakini miaka hiyo na utagundua kwamba uhusiano ulikuwa mkubwa.
Naam.
Nikakutajia pia chifu mkubwa wa jamii ya Waluhya ambaye ni Mumias, Mumia na Bongo, yule pia naye kuna uhusiano mkubwa. Lakini picha ambayo tutaona hivi punde ni picha ya Laibon Ole Lenana na mzee Sud bin Mselem ambaye ni mzee huyu wa Kiswahili akutana na mzee wa Kimasai kufanya biashara muda mrefu kabla ya Kenya haijatambulika kuwa Kenya.
Ndio.
Kisha tutakwenda kwenye kuangalia, kwa sababu tunapozungumza wakfu kunaambatana sana na ofisi ya Chief Kadhi. Katika maelezo, ingawa nilizungumzia kuhusu tume ya wakfu kuwa Mwingereza akichukua mamlaka yeye aliingilia. Sasa tuangalie huu Chief Kadhi. Mara nyingi watu huona ni serikali ya Kenya ilipopata uhuru ndipo na sisi tukawa na Chief Kadhi huku.
Naam.
Kwa faida ya mtizamaji, Waislamu na wasio Waislamu leo watapata fursa ya kujua kabla hatujazama tena kwenye masuala ya wakfu. Kwa hivyo kwenye screen nafikiri unamwona Chief Paramount Chief Laibon Ole Lenana. Huyu ni mzee wa Kimasai ambaye anatambulika na ndiye mzee ambaye Waingereza walitia naye sahihi ya mikataba ya Masai ya mwaka 1904 na mwaka 1911, 1904 na 1911. Waingereza walikuwa na mkataba, mapatano wao na Ole Lenana kwa niaba ya Masai, ingawa Wamasai wenyewe walikuwa na mivutano baina ya Ole Loita na Ole Lenana, lakini Ole Lenana ndio alitumika kutia sahihi yake kwenye mapatano baina ya Waingereza na Wamasai. Hapo upande wa kushoto kama unavyoangalia sasa hivi kwenye skrini yako, iwapo ni ya simu, ni ya laptop, iPad, desktop, huyu aliyoko upande wa kushoto ndio Ole Lenana na upande wa kulia ndio mzee Sud bin Mselem, na huyu ndiye mfanyabiashara mzee kutoka hapa Mombasa. Alikuwa akienda mpaka Masaini, wakati mwingine hata kwa miguu kwenda kununua ng'ombe na kuja nao. Na hii ni historia muhimu sana, kwa sababu watu wengi wanaona Waswahili kama wanavyosemekana shule ilikuwa hakuna Waswahili, ni kama tunzaliwa Kenya ilipopata uhuru
Nafikiri kwamba picha hii nayo tumeileta makusudi hapa kwa sababu jana tukizungumza, nafikiri nikikuuliza kama maanake kuna ule mtazamo kwamba star jamii ya Waswahili haswa walikuwa biashara zao, harakati zao zaidi ni katika mwambao wa pwani, kwamba hawakuwepo bara katika kipindi kama hiko.
baharini.
Kwa hivyo hii ni ithibati tosha kuonesha kwamba katika kipindi hiko walikuwa wakifanya biashara na watu kutoka bara, hata Wamasai.
Na si biashara tu, kuna na dini. Ndio nikakutajia Mumia,
Naam.
kwa sababu walikuwa wakifanya tablighi, wakenda wakieleza dini, na haikuwa Waarabu, shanifahamu, ni jamii za umu masharifu wa Bajuni walikuwa wakisafiri sana kwenda kueneza dini sehemu za bara, umenielewa eh?
Naam. Naam.
Kwa hivyo ni mambo ya kuwa haielezwi tu, na mambo haya hayazungumzwi shule, hayazungumzwi madrasa, hayazungumzwi misikitini. Baada ya kuonesha ushahidi huu, sasa nataka kwenda kwenye kitabu ambacho kiliandikwa cha husiana na Lamu, lakini palikuwa na Chief Kadhi ambaye mwaka 1441 kalenda ya Gregoria 1441 AD
Naam.
amekwenda kuhiji Maka. Kadhi wa Maka ameshangaa kiwango cha elimu iliyokuwemo kwenye kichwa cha yule kadhi. Nikija kwenye kueleza hii, nataka kumwambia yule anayetuangalia kwenye online TV hii ya Al Shifaa, kwa 1441 AD ni karne ya 15, tuenda katikati ya karne ya 15. Kama kuna mtu alikuwako au kulikuwa na nchi inaitwa Kenya, mimi natoa changamoto mtu aje hapa studio anieleze kwamba hii hapa mwaka huu si Kenya ilikuweko. Lakini Chief Kadhi iwatambulika kadhi na amekwenda kuhiji Maka. Sawa?
Sawa.
Tunakuja kwenye muangalio wa kwamba je, huu Chief Kadhi au ukadhi nchini Kenya huwa waona watufanyia fadhila au waona ni kitu ni haki yetu? Unaelewa? Watu wengi waona Lancaster, watu walipozungumza ndipo kulipobuniwa ukadhi, ikawa lazima Kenya Ukadhi upo, nchi haijakuwapo. Kama jana nilivyokueleza, haya mali ya wakfu wazee walipokuwa watoa ilikuwa hakuna Kenya. 1895 hakuna Kenya. As a colony, Kenya imbuniwa 1920. Na nimekuambia kwa 1920 kipande cha kutoka Lake Turkana juu kuja chini ikibuniwa koloni ya Kenya, kipande kile kilikuwa ni cha Uganda. Mpaka wa 1895 baina ya Kenya na Uganda umekata katikati ya Lake Turkana, wakati ule ikijulikana kama Lake Rudolph. Tumeelewa na Johnson?
Naam.
1926 ndio Waingereza wakakata shauri kurudisha kipande kile cha Nyanza, Western huku Turkana, yote wakarudisha ikawa kipande cha Colony and Protectorate of Kenya. Kama ambavyo 1925 hawa hawa Waingereza wakaona kipande kilichokuwa kikijulikana kama Jubaland ambayo ni Bajunland, Waingereza wakampa Mtaliani zawadi 1925. Sasa dalili ziko wapi? Nimezungumza mara nyingi kwenye idhaa na sehemu tofauti kwamba kama unavyoona Waturkana huku upande kuu ule wa Uganda kuna Karamojong. Ukiona Wajaluo huku Kenya kule kuna Acholi na Lango. Ukiona Masai huku na Tanzania kuna Masai. Kama ambavyo ukiona Wabajuni Lamu, Mombasa na Malindi na Barawa na Kismayu na kuna Bajuni. Ndio Kismayu kisima cha juu, Mogadisho mui wa mwisho, mji wa mwisho. Na nikakwambia kwamba nina evidence ambayo ninaweza kuileta kwa by 1895 nini waitani DC wa Lamu yuko Kismayu 1895. Lakini nimuombe ndugu yetu ambaye yuko nyuma mitambo atuoneshe kitabu kile cha Lamu, kimeandikwa na bwana mmoja ni Muiraki aitwa Usam Ghaidan. Sawa, eh?
Sawa. Vyema.
Usam Ghaidan.
Nafikiri tukisubiri ya kwamba tu stream, nafikiri ya kwamba tuko vizuri. Mwelekezi wetu Bwana Baraka anatuambia kwamba tuko vizuri. Nafikiri ya kwamba hapa kwangu bado haijafika, lakini nataka kuamini ya kwamba tayari itakuwa imetundikwa. Kwa hivyo
Usam Ghaidan amefanya uchunguzi mzuri sana wa kuhusu desturi na ujenzi na tamaduni za watu wa Lamu na historia yao.
Naam.
Na hata kitabu chake kinaitwa Lamu, A Study of the Swahili Town. Sawa?
Naam.
Kitabu hichi ndani ndiko ambapo ameweza kutaja kuhusu masuala ya kadhi aliyokwenda Maka. Lamu, A Study of the Swahili Town, Usam Ghaidan anataja kuhusu kadhi aliyekwenda Maka. Tukitoka kwenye ukurasa huu sasa, tutakuja kwenye ukurasa wa maelezo ya Usam Ghaidan, na utaona nimeyapiga mstari kwa kalamu kwamba hapa ndipo anazungumza kuhusu kadhi kwenda mjini Maka kuhiji. Kwa hivyo ndugu yangu nyuma mitambo, tuletee ukurasa unaofuata huu ambapo tuangalie maelezo na anayetuangalia aweze kuona kwamba hatukutunga, ni kitu kiko, na yeye atafute kitabu kinaitwa Lamu, A Study of the Swahili Town, alafu ataona hayo maelezo ya huyo kadhi na mwaka gani alikuwa yuko mjini Makka. Katika kueleza hili bado tunalifungamanisha
Na masuala ya wakfu kwa jumla bila shaka.
wakfu, kwa sababu wakfu hapa kadhi alikuwa na nguvu.
Naam.
Sawa. Unaona, akianza kwenye history asema the earliest known historical reference to the town is preserved in Arabic manuscript which describes a meeting between the 15th century Arab historian Al-Makrizi and the Qadi or judge of Lamu in Mecca in the year 1441 AD. The town is described as a city state, ni taifa peke yake, accruing its natural wealth from the sea and from fruit orchards, and its site is described as being engulfed by sand. The Qadi impressed the Arab historian by his scholarship.
Kwa hivyo alimridhisha kwa namna alivyokuwa na
Na Al-Makrizi ni historian wa Kiarabu ambaye anatambulika hata kwa wa historians, waandishi wa historia wazungu wanamtambua Al-Makrizi kama marejeo ukitaka kujua ufuo wa Afrika Mashariki, uhusiano wake na bara Arabu na bara Asia na kadhalika. Al-Makrizi anatambulika. Usam Ghaidan kwa kuwa ni Mwiraki, yeye lazima ameona mengi, ndo ametaja kwenye kueleza historia ya Lamu.
Naam.
Mwaka 1441 kadhi yuko na Lamu ni city state kama ambavyo na Mvita ni city state, ni taifa peke yake. Ndio kaona sasa Wamvita, Waamu, Wapate, Wafaza, kwa sababu Mswahili alikuwa ajitambulisha na eneo analoishi, Wazanzibari, Wapemba, sawa. Kuna Makunduchi, kuna Watumbatu, kuna Wahadimu, Wamrima, Wamtangata. Haya makundi yako kwenye ufuo na yana historia ndefu. Wavumba, Wachifundi, Wamini ambao wako sehemu za Barawa hizo.
Hizo zote ni mbari mbalimbali.
Ni makabila, ni watu wa eneo fulani hao. Mbari kando sasa.
Okay.
Mbari ni koo.
Ndio.
Mfahamu?
Kwa hivyo ni makabila sasa.
Natoa ushahidi huu ili kumwonyesha mtu pengine ambaye alikuwa hajui khalfia hii, background hii, kwamba ukadhi uko, nchi haijabuniwa,
Wakati Kenya haijakuwa Kenya.
haijabuniwa kamwe.
Maana ikiwa itakuwa imebuniwa mwaka 1920 na kadhi yuko mwaka 1441 ni kipindi kire.
Sasa tuache kubuniwa mwaka 1920 mwanzia, ngoja mimi nikufungue wewe na wanaotutazama. Mwaka huo 1441 hata sultani hajaja, hata Wareno hawajaja, wa Portuguese wale wankuja 1497 hadi 1593, hapo ndio wakita wa Portuguese. Mwaka 1441 Portuguese pia hajaja, licha sasa baada ya unyama wake kwa miaka 200 ndio tukaenda tukamwita Muomani kuja kutusaidia. Sawa, huu ni mwangalio mmoja. Sasa mwangalio wa pili, ve waona huyo aliyekuwako miaka hii, huyu Mswahili, kwaweza kuzuka mtu sasa akasema sisi ndio tunamzaa huyu, ulikuwa hayuko.
Haiwezekani, kwa sababu ikiwa Mswahili ndio atakuwa amekwenda kumfuata Muomani ya kwamba aje amsaidie katika kupambana na Mportugizi, na ndio pale utapata kwamba Muomani katika hiko kipindi sasa yeye akajiona kwamba yeye manake Mwarabu yeye ndiye aliyekuwa mbele ya huyu ambaye alikuja kumwomba msaada.
Sasa na hata si hivyo, ngoja nikufafanule mwanzo. Mwaka 1441 tumweke Kando Muamani hatujenda.
Sawa.
Sasa mwingine aliyekuwako hapa ajitokeze. Kwa hiyo wakati mwingine ndio nikakwambia wanasiasa urusharusha maneno na yeye hajui hata tarikhi yake, historia yake. 1441 AD mpwani aliyekuweko ajitokeze sema mimi nilikuweko wakati huo, babu yangu huyu. Umeelewa?
Sana.
Wacha Mportuguese, wacha Muomani. Kisha akaja mpwani mwenzetu akitokea Shungwaya ambaye ni Mijikenda, tukaungana tukawa twaishi kwa hisani kama ndugu. Tukivamiwa sisi kwa upande wa baharini twakimbilia kwao, na wao wakiwa na ukame wakija kwetu. Mwaka 1592 ndio iwaingia kutoka Shungwaya. Sawa.
Sawa.
Mwaka 1660 tukashikana mkono sisi na wao, tukaenda tukamtafuta Muomani aje atusaidie kumuondoa Mreno
Baada ya chinja chinja ya takribani miaka 200 mfululizo.
mfululizo.
Naam.
Sawa. Ilikujaje alafu ikawa kama kuna ushahidi kama huu mtu aweze kutamka itiwe kwenye vitabu, watoto wetu wasomeshwe skuli, kwamba jamii yajulikana kwa jina la Waswahili hakuna. Hao ni wanaaramu wetu sisi Mijikenda tunzaa na Waarabu. Tumeelewana?
Sana.
Nauliza hivi mwanzia kwa sababu hata haya mali ya wakfu kama wakumbuka jana ninakwambia na ninarudia punde hivi ilivyopita muda, kuwa wazee wakiandika hizi nyakfu kwamba ziwe zitakaa zifanye mambo ya kheri, ilikuwa hawajui kama kutakuja Kenya.
Maana kwamba 1441 AD tuna kadhi, maana ya kwamba nataka kuamini mali ya wakfu ilikuwepo, kwa sababu nafikiria kwamba inapokuja katika usimamizi, kadhi ni mtu muhimu sana inapokuja katika kule kuangaliwa kwa mali kama hii.
Na kadhi huyu ilikuwa si kadhi anaandikwa na Judicial Service Commission. Huyu ilikuwa ni kadhi anshiba dini, ndio unaona ankwenda Maka ndiko dini itokako. Watu ambao wajua historia vizuri ya Uislamu na Waislamu kama Al-Makrizi yuandika kwamba anaona ajabu ilmu alionayo huyu kadhi.
Katika labda kipindi hiko ilikuwa kadhi akichaguliwa katika misingi gani? Sawa, ameshiba dini, lakini aswa ilikuwa ni wenyeji tu ama wazee wa mji ndio walikuwa wakimchagua kadhi, sio?
Unajua mwanzia swala zuri. Hata miaka ya 50, miaka ya 60 ilikuwa mahali pamekaa wazee, wacha kuketi, kupita pia inakuwa kazi, itabidi ukate kwenye kichotoro kwa nyuma yao utokeze kwengine.
Ndio.
Sasa miaka ya 60, 1960, 1950, wewe barobaro huwezi kupita mahali panka watu wazima wazungumza, sawa? Licha kwenda kutanganyika na wao jitie watia maneno yako. Hii ni 1441. Wewe waona kulikuwa na uadilifu na maadili ya kiasi gani katika jamii, mpaka huyu mtu atoke huko Afrika Mashariki, Lamu, ende Maka, watu wa Maka waone ajabu, tena wataalamu wasomi waone ajabu elimu alionayo. Watu wanaohusika na eneo hili mwaweza wafikishaje daraja ya kuwadharau ikawa Mwataka wahisi kwamba huwa nyinyi mwawafadhili, kana kwamba si haki yao. Mkiwafanyia lolote huwa mwawafadhili, kama hamtaki mwaweza kukataa msiwafanyie. Na sisemi kama kawaida yetu, hatusemi kwa chuki. Wewe unayefanya hivi waona ni sawa kuwafanyia hawa watu wenye historia kama hivi namna hii?
Aingia akilini, na ndio maana nafikiria kwamba ule mtazamo wa tuwafanya vile tunavyotaka ni kwa sababu kama vile wakati mwingi ukikokoteza kwamba huenda ni kwa sababu historia muhimu kama hii haijawekwa katika labda mifumo yetu ya ilmu na katika taasisi zetu unapata kwamba za ilmu hatufunzwi mambo haya, kwa sababu wanaotajwa zaidi ni kama mfano fulani, tukifanya kipindi hapa ukiniambia kuhusiana na Mreno, ukinichekesha sana, na la kusikitisha zaidi ya kwamba Mreno akitajwa kwa mazuri ya kwamba yeye ndio aliyevumbua hiki na kile, lakini historia muhimu kwamba chinja chinja zake hazizungumziwi.
Sasa si Mreno peke yake, hata hao waliokuja wakatukua kama masultani, nakwambia kuna na mikataba baina yetu kama wenyeji na wao kwamba watatawala kwa niaba yetu, watakata chao, watabakisha chetu, kila mwaka katika mapato watatupa chetu. Kama tunavyozungumzia wakfu, hata wao hawawezi kuleta hisabu kila mwaka wantupa vipi pesa wazee wetu. Wao masultani hawezi kusema zile share walikuwa wakiwalipa wazee vipi. Kuna mahali walizikatiza wakawa sasa zaliwa na Mwingereza. Ndipo ninapoeleza hii historia hata ya wakfu, nataka serikali, mtu kama ni intelligence unketi wanisikiza, kama ni Rais Uhuru Kenyatta, Raila Amolo Odinga, William Samoei Ruto, hawa wawakilishi wetu hawajui mambo haya tunayozungumza. Ngoja tuambiane kweli, wabunge, maseneta, nini, haya mambo hawayajui. Sisi, mimi kwa hakika, mimi ninayezungumza, mimi najua kwamba nyinyi pia kama wenye mamlaka ya utawala hamujui historia hii, lakini rai yangu, ushauri wangu ni kwamba usichokijua tafuta ajuaye akueleze. Hii historia kama wanisikia leo na ikikuzama ukaona lo, ya maneno anasema ni kweli, kwa sababu jamaa anatumia ushahidi. Suala langu nauliza, we waona ni haki kutufanya hivi unavyotufanya? Kitaka kitambulisho mpaka jasho limtoke, alete babu, nyanya, babu yake baba. Hii maneno yanatoka wapi? Akitaka ID balaa, akitaka sijui kusafiri balaa, mpaka awe anajua mwanasiasa au mtu mwenye influence kwenye ile ofisi, ndio mambo yake ende rahisi rahisi. Shule tulizokuwa nazo zimetaifishwa, mume nationalize, lakini hatumo kwenye kamati za usimamizi, hatumo kwenye kamati za kutunga mitihani, hatumo kwenye kamati za kusahihisha mitihani, kwa sababu tu ya heshima kwa skuli zetu munchukua tum Miome, original name Mombasa Institute of Muslim Education. Mimi niko na chata ya ile shule ilikuwa imepangiwa kufanya nini. Naweza kukuambia katika mchango uliofanywa, Sultani antoa ngapi, mkubwa wa Mabohora antoa ngapi, Aga Khan antoa ngapi, Ithnashari wantoa ngapi, nani antoa kiwanja ijengwe ile shule na Khamis Secondary. Hiyo Khamis Secondary ndio mwenye kiwanja, Khamis Muhammad bin Juma ndio kaitwa Khamis Secondary. Sawa.
Naam.
Mwamshauri nani kwenye kugeuza jina from Miome iwe TUM, Technical University of Mombasa? Na sisemi hivi kwa sababu naona hamkushauri mtu. Mimi najua mumeshauri mtu, lakini mshauri maajenti wenu ambao walikuwa hawawezi kusema no, wakawaambia umuhimu wa hii shule ibakie kama ilivyokuwa. Mwaweza kupanga syllabus yenu mpya, kwa sababu ile ilikuwa hakuna haja ya kujenga Bandari College ukiwa na chata ile skuli ya Miome ambayo sasa mwaiita TUM. Katika msingi wa masomo ya ile shule, maritime education ilikuwa ni imepewa priority, ina kipaumbele, ina umuhimu zaidi. Percentage ya nani wawe students pale imo kwenye chata. Tumeelewa na Mwanzia? Sasa kama ambavyo ile iko ndivyo ambavyo elimu yetu mnaichukua, ndivyo ambavyo wakfu mnaochukua, na ndivyo ninavyokuambia Chief Kadhi ndio sasa anachaguliwa na Judicial Service Commission, lakini baada ya kushauriwa na baadhi ya watu, naja pole pole mwanzo, na baadhi ya watu ambao wasemekana ni mashehe wa Kiislamu, lakini wewe ulioko kwenye hatamu za kusimamia masuala ya serikali kuu hapa, hujui huyu ni wa hapa au si wa hapa. Wewe unamkuta ni mkaaji hapa. Naeleweka Mwanzia? Ni
Mkaaji, si mwenyeji.
si mwenyeji hapa, ana kwao huyu. Tuambiane kweli, sijana ninakwambia kuna watu humu atoka kwao akija hapa asema maneno ambayo hawezi kusema kwao. Aweza sema maneno kama ni msikitini, kama ni kwenye jukwaa la siasa, maneno ambayo hawezi kumwambia mzazi wake. Hapa pia kuna wazazi, sisi tuna wazazi wetu. Kuna maneno unatoa kana kwamba ni mji hauna wenyewe, sisi tutafanya vile tutakavyo, na kwani mtatufanya nini? Umeelewa? Jana nimesema kuna watu wanakaa wanashauri wakuu wa serikali hapa, lakini wakuu wa serikali hawawajui kama hawa no si wenyeji hapa. Hawa pia wankuja, wamfadhiliwa, wanaozwa. Sasa inakuwa wao wazungumza kwa niaba. Wajua kitu cha sikitisha Mwanzia, mimi tukienda kwenu, hata niwe nimeoa nimezaa, akija mkuu wa serikali eneo lenu akitaka kuonana na wazee wa pale, mi nitamweleza mimi ni nani. Ndivyo nilivyofunzwa kwetu. Mi nimekuja hapa kama mgeni, kwa rafiki yangu Mwanzia, nikija huku nikaoa kwao, nikazaa huyu na huyu na huyu, lakini kama wataka wazee, twende mimi nikupeleke nikuoneshe wazee hapa. Sasa wale wazee wakinipa mimi fursa kuwa no, na wewe lazima uwemo kama mtoto wetu, lazima ukae hapa. Sasa itakuwa ni mengine kuliko mimi nenda nazungumza kwa niaba ya jamii yenu, na hata nikiletwa nieleze historia ya jamii yenu, mimi sijui nani alikuwa nani. Tumeelewana?
Nafikiria kwamba mfano unaotoa ni kama ule kila wakati unaotaja wa Muomani na Mswahili, kwamba sasa yeye amekuwa ni mwenyeji mno na huyu Mswahili inakuwa ni mwenyeji sana. Sasa nani kaja mbele? Kwa sababu tulimfuata sisi kwenda kumwomba msaada, amekuja sasa amekita mizizi na kuwa kwamba yeye sasa atafanya vile anavyotaka. Masala ya wakfu amepatiwa asimamie, basi atampatia Mwingereza asimamie.
Mfano uko hai For Jesus Ngome si tourist attraction, ile ilikuwa ni gereza lile watu wanafungwa, wanauawa, wanasafirishwa na majahazi, wanapelekwa Latin America, South America, India. Nimekwambia wafalme watawala hapa wamechinjwa mpaka leo vichwa havijarudi. Huyu unayeniambia ni explorer huyu Vasco da Gama amechinja watawala wa hapa. Mmoja amezikwa kiwanja cha Alidina Visram Sheikh Mvita bila ya kichwa. Tumeelewana? Lakini ndani ya ngome mpaka leo hakuna dalili kwamba humu Mswahili alifanywa hivi, na nasema bila ya kuogopa mtu yote. Miaka 200 sio miaka miwili mwanzia bwana. Wajua saa nyingine mtu anazungumza kuhusu Maumau na si mbaya, lakini 1497, 1592, 93 Maumau ilikuwa wapi?
Hawakuwepo?
Miaka 200 huyu jamaa ananiua. Wacha mimi, mtawala wangu anamchinja mbele yangu, mimi amenifanya nini? Mama zetu wameraruliwa matumbo, wamechukuliwa, wengine wametupa baharini. Iko kwenye vitabu vyao mwanzia, sisemi ati nimetunga. Nimetaja mara nyingi the Portuguese period in East Africa, Justus Strandes, kimechapishwa na Kenya Literature Bureau. Kwa nini akisomeshi shule? Sasa serikali kama hawajui, wajumbe wetu pia hawajui, wazee wetu pia hawajui, historians wetu pia hawajui, mbona hakuna asemaye? Sasa ukiingia Fort Jesus unaona nini kinachokwambia hapa Mswahili anauliwa kwa miaka 200?
Hakuna.
Unaona maneno mengine kama mtu anakwambia ametufanya watumwa. Huwezi kuwa mtumwa huna master. Sasa babu yako akikwambia hawa kina Stambuli walitufanya sisi watumwa, muulize huku kwetu master wake alikuwa ni nani? Washasikia mtu amesema kuhusu utumwa alafu akasema bwana wake babu yangu alikuwa ni huyu. Wajua Kiswahili lugha tamu sana. Ukisema mwanzia huyu ni bibi yangu, Kiswahili fasaha ni aidha ni nyanyako mzaa baba au mama ndio bibi, au ni mistress, ndio maana ya bibi. Kiswahili unasema huyu ni mke wangu, huyu ni mume wangu, usemi bwana wangu.
Tayib. Tayib. Kweli.
Mswahili ambaye anajua lugha yake, ukimwambia huyu bibi yangu, yeye anajua umemwambia huyu ni mistress wangu, ni hawara wangu. Tumeelewana? Sasa historical injustice, mi husikia watu wanazungumza, mi sijui kama wanajua maana historical injustice, na huwa wanalenga Waarabu sana, lakini saa ingine unaweza mlenga Mwarabu wa Yemen, huyu hakufanya lolote huko. Wewe vita vyako ni huyu wa Muscat, Muomani. Na si kila Mwarabu alikuwa master wa slave, na si kila Mwafrika alikuwa slave, kwa sababu historia sasa imeandikwa vizuri, na kuna baadhi ya machifu wa Kiafrika waliouza wenzao kwa kutaka manufaa kwa wale walikuwa wakija kufanya biashara, ataka bunduki, Ataka kitambara kizuri, atamuuza, akirudi kwao kijijini atasema wale Waarabu wamenipokonya. Wewe utakuja lini kuhakikisha alipokonywa au aliuza? Umeelewa? Kwa hivyo tunapozungumza mali ya wakfu tunazungumza khalfia ya historia ya wenyeji, mali ambayo Mwingereza alipotia mkono alikuwa na malengo. Malengo yake ni kutaka kumonita Waislamu pesa, anajua yeye uzito wa zile pesa. Kisha alipotoa uhuru kwa Kenya akawapa na mali ya Waislamu. Sasa kwa sababu ya kimya hichi ambacho kila mmoja ajisemea atakavyo hapa na kufanya atakavyo, sasa na mali yetu pia watakayachukua waweze kuyatumia watakavyo. Ndio nakwambia jana, yaambiwe itumiwe kwa Waislamu wote Kenya, si mbaya wala hakuna weza kupinga, lakini suala mwasemaje, suala kizushi, Kenya hakuna Waislamu.
Ama sehemu za bara hakuna Waislamu.
Very good, more precise. Sawa. Miaka ya uhuru mpaka leo tu ni miaka 58. Kioski ya kuuza maziwa munleta kwenye wakfu.
Hivyo wataka kuniambia kufikia sasa, maana ya kwamba jana pia nikakuuliza hili swala kwamba labda huenda kwa kiwango fulani masuala ya wakfu yakaonekana kuwa yangepatiwa labda uzito katika uangalizi katika mwambao wa pwani, kwa sababu idadi kubwa ya Waislamu na Waswahili walikuwa upande huu kabla ya Kenya ija kuwa Kenya. Lakini kwa hivi sasa ni kwamba hivi star kwamba kule kuna Waislamu, nataka kuniambia kuna baadhi ama hakuna matajiri Waislamu ambao wametoa mali yao iweze kujumuishwa katika wakfu, labda katika kusaidia mujtama wa Kiislamu kwa jumla.
Kama upo sijui, licha wa bara, baadhi ya wapwani pia hakuna nyakfu zao kwenye wakfu na pesa wanazo baadhi ya wapwani, lakini kila mmoja nkodolea mato wakfu ulioko kwa utumiki, kwa sababu tushautaja huko kwa mabilioni. No, kama wewe pengine wajua kama mwanahabari nishtue
Na kwa mabilioni kwamba katika isibati za miaka ya nyuma.
miaka ya nyuma. Sasa hivi hatujaambiwa mbali ambazo nakuambia faili ambazo zimpotezwa. Nakuambia kuna watu waishi kwa shilingi 25 kwa mwaka ground rate, kwa hivyo alipa shilingi 2 kwa mwezi. Nakwambia town center kuna mtu alipa 117 and 65 cents. Town center, Central Business District, ana petrol station, kwa hivyo inamaanisha analipa chini ya shilingi 10 kwa mwezi, sababu kama angekuwa alipa shilingi 10 ingekuwa ni 120, 100 na shilingi 17 na senti 65, ni chini ya shilingi 10. Pengine atoa zaidi sijui, lakini ndivyoona mimi kwenye nyaraka zilizoko na kumbukumbu ni 117 kufikia 1980 Matthias Cares report. Na we tusoma na we hapa mafaili ambayo yampotezwa. Sawa Mwanzia?
Sawa.
Sasa nataka tu tuende kwenye ile Muslim report.
Vyema. Wakati tukienda katika ripoti kama hiyo, maanake itakuwa tuna stream live. Takriban dakika ni 11 ndo zinakatika baada ya saa 12. Kumbuka uko nami Jonathan Mwanzia, niko na mzee wangu Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir katika kipindi, na hapa tuzungumza kuhusiana na ukweli kuhusu mali ya wakfu, Na katika kuelewa masala haya ya wakfu lazima tujue alfia yake, na nafikiri kwamba mzee wetu tutiririsha vizuri kutoka alfia yake mpaka mahali tulipo. Nafikiri kwamba tunapokuja katika upeo kama huo tunakuwa na ule uwezo wa kuweza kuzungumza masala kama haya tukiwa na ujasiri na tukiwa na usadikisho ya kwamba ikiwa ni masala ya wakfu basi tunazungumzia katika namna hii, na unapoulizwa unasema ithibati ni 1 2 3. Kwa hivyo twapenda kwenda hivyo katika kipindi kama hiki Peupe. Na kati ya wale ambao wanajumuika nasi katika kipindi upande wa comment kuna Fadhe Ade ambaye anasema asalamu alaikum bro Star, na nyote hapo studio, anasema inshallah nyote hamna neno, hatuna neno, tutashukuru.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Hassan Muhammad asema asalamu alaikum Stambuli na Mwanzia, tuko pamoja, shukran.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Yahya El Mukhtar anasema ahlan wa sahlan ami na Mwanzia anasema tuko pamoja Peupe. Mary Blessing anasema niko locked from Lamu, kipindi safi sana, asante sana. Prince J ambaye ni Shara vile vile anasema locked in, mzee tupe historia, asante sana, shukran. Joseph Baraka anasema vipi Mwanzia na Star, anasema napongeza kipindi, napenda vile mnavyochanganua ukweli kuhusu mali ya wakfu hususan pale TUM. Vyema. Asante. Ni kati ya zile comments zenu, likes zenu nitakuwa nazipitia kadiri bila shaka kipindi kinavyosonga mbele. Nataka kuamini ya kwamba mwelekezi wetu ndugu Baraka pamoja na Kambuni wako vizuri pale, kwamba ile ripoti nafikiri kwamba kama itakuwa haijatundikwa bado. Alright, nafikiri kwamba iko katika stream yetu tayari, nafahamishwa hivyo. Kwa hivyo tutakuwa tunaipitia, lakini kati ya zile likes zenu kwa haraka upesi, ili nipate kila mmoja haki yake hapa kabla muda haujasonga sana. Kuna nani huyu? Kuna ndugu zetu tu wengi ambao wamejumuika nasi. Kuna Nzuma the Boss anasema yuko pamoja nasi. Mansur Ali Mansur kutoka Hola Tana River kule, asante. Tajiri wa utamu ndivyo anavyojiita Saidi Mfaume. Kuna Mark Mark, asante sana. Joseph Baraka, asante. Salma Chirume, Mary Blessing, Fadhe Ade, kina Muhammad Amin, Prince J, kina Babu Sudi, Yahya El Mukhtar ni kati ya wengi ambao bila shaka wapo pamoja nasi katika kipindi kama hiki. Naam, nafikiri ripoti yenyewe ipo tayari, nafahamishwa kwamba ipo katika streaming yetu hapa kwangu. Bado sijaipata, manake tunataka kusoma kutoka hapa, tuwe katika daftari moja na mzee wangu. Nafikiri kwamba ni masuala ya angavu inapokuja katika internet, wakati mwingine inajiburuta, lakini nataka kuamini kwamba tutapata ripoti kama hiyo bila shaka muda si mchache katika stream yetu. Naam, labda mzee wangu, wakati ukisubiri utueleze tu kidogo kuhusiana na ripoti kama hii.
Mwaka 2008.
Naam.
Mwaka 2008 mwezi wa Machi tarehe 31 ndio ripoti ilikabidhiwa Rais mstaafu Emilio Mwai Kibaki.
Naam.
Na kama unavyoona kwenye screen, jina ni Presidential Special Action Committee to address specific concerns of the Muslim community in regard to alleged harassment and stroke or discrimination in the application stroke enforcement of the law. So, presented to His Excellency Honorable Mwai Kibaki, CGH, MP, President, and the Commander-in-Chief of the Armed Forces of the Republic of Kenya.
Naam.
Sasa pengine Mwanzia nisije nikaongeza maneno. Presidential Special Action Committee. Be waifahamu ni kamati ya nini? Kamati speshali ya utendaji kazi ya rais.
Maana hili ni agizo la moja kwa moja kutoka kwa rais ya kwamba jamani, ripoti kama hii iwasilishwe kwangu baada ya kufanya tafiti zenu Kwa hivyo si ripoti ambayo itawasilishwa labda kwa mtu mwingine, la, ni ripoti ambayo baada ya kile ambacho kitapatikaniwa basi kinakabidhiwa, ripoti kama hii inakabidhiwa rais moja kwa moja.
Kwa hivyo ni Special Action Committee to address specific concerns of the Muslim community in regard to alleged harassment and stroke or discrimination in the application stroke enforcement of the law.
Exactly.
Kwa hivyo kuna malalamishi ya watu kuwa wasumbuliwa, wanyanyaswa, watengwa, wapatishwa tabu kwenye utekelezaji wa kanuni za nchi. Rais ametoa agizo kwa kamati maalum ya utendaji kwamba nataka ripoti yenu kuhusu haya malalamishi. Hii ndio ripoti yenyewe, ina kurasa 123. Ripoti yenyewe imekusanya maoni ya watu binafsi, lakini mashirika mengi ya Kiislamu na baadhi ya Waislamu wamo, wengine mashehe watambulika hapa mjini. Lakini kutoka mwaka 2008, ni miaka 13 leo, yatekelezwa hii ripoti, lakini afaa baadhi ya Waislamu kutoka baadhi ya maeneo. Huku kwetu bado sisi kana kwamba hii ripoti haituhusu. Ndio yale nakwambia, na unaponipa fursa au unapofanyia jambo, kwa nini wataka nione kama umenifadhili? Kwa nini mimi nasema hivi Mwanzia? Kwa sababu kwa mujibu wa nyaraka zilizoko ni kwa ni sehemu mbili, colony and protectorate, zimeunganishwa, na miongoni mwa mambo ambayo yameambatishwa na muungano huo ni haya ya kuwa utatekelezea haya mambo haya. Sasa tukija kwenye masuala ya uchifu kadhi, tukija masuala ya wakfu, haya ni mambo ingawa umepawa kama trustee, Attorney General's Office na serikali kuu, lakini ni mambo wewe huna mamlaka juu yayo, ni uwe washauriana na wenyewe.
Na wakfu, naam.
Hapa ndipo panapokuja shida ya kwamba una hakika unayeshauriana naye ndiye mwenyewe, mosi.
Taib.
Pili, kwa nini ushauriani na familia za wenye mali ukaweka watu ambao wewe waamini wana elimu kuhusu Uislamu na wanakushauri kuhusu Uislamu, wakawa waangalia hizi familia hazitofuja au hazitopotosha? Kwa nini iwe utachagua watu uwaajiri wewe uwalipe wewe, halafu mufanye mutakavyo kuhusu mali ya Waislamu?
Maana tuelewe hapa Star, jana wakati ambapo na nafikira kwamba ulitoa ahadi nyingine kwamba utakuja kustream vile vile Wakfa Commission Bill 2019, na ukitaja kwamba ukitupatia ile silsila utaratibu wa namna uwakilishi utakavyokuwa pale, na ukitaja kwamba itakuwa na ulazima kwamba watakaokuwa pale wawe na ilmu ambayo ni ya dini ya Kiislamu na wawe Waislamu. Sasa hapa katika huu Uislamu, maana ya kwamba wataja kwamba moja kwa moja inapokuja katika masala kama haya, anayeshauriwa, mna uhakika munayemshauri ama mnaokaa naye katika meza mzunguko kuzungumza mambo haya ya Uislamu ni Muislamu?
Muislamu moja, sawa?
Mimi Mwanzia naweza kuwa naitwa Muhammad Mwanzia, lakini Muislamu, kwa hivyo naweza kuzungumza kwa niaba ya Waislamu ambao kwa hapa ndio nafikiri labda huenda pia kuna tatizo, kuna Muislamu mno ama Muislamu sana ama ni vipi?
Ndio nakwambia waweza wewe kwa madamu Muislamu kuingia hapa, lakini kwa mujibu wa kanuni za serikali.
All right.
Wanaelewa sasa pale ninaposema simtwezi mtu hadhi yake, lakini ninapokwambia uchifu kadhi ni mtu ambaye anashauri serikali mambo ya dini ya Islamu na Waislamu, si mwakilishi wa Waislamu wala wa dini ya Islamu serikalini.
Ndio nikakueleza ya kadhi wa 1441 AD.
Mhm.
Yule serikali haingeweza kumpeleka kama ipelekavyo wengine, kwa sababu yule alikuwa ni Chief Justice huku kwetu.
Mhm.
Akiwa atakuja kwenye mahakama atakuwa ana hadhi na cheo kimoja na Chief Justice wa Kenya. Ndio hata kama hayumo kwenye kuhukumu akiwa kwenye Supreme Court, ni observer kwa niaba ya Waislamu iwapo hamutakiuka haki na sharia ya Uislamu wakati mnapohukumu mtu anayehusika na imani hii ya dini.
Mhm. Mm. Mhm.
Au hata aweza washauri hata mnapomhukumu asiye Muislamu, kwa sababu kumbuka, mwanzia nimekuambia Uislamu, huyu asiye Muislamu akiwa chini ya himaya ya Muislamu apaswa kulindwa zaidi kuliko akiwa kwenye himaya yao.
Mhm. Mm.
Nisikize, muhimu sana kwa sababu ya watazamaji wetu. Conventional war, Waislamu wanapigana na wasio Waislamu, vita rasmi. Mafunzo ya dini ya Kiislamu kwa kwanza, kasisi msimdhuru, nyumba za ibada zao msivunje, wanawake wao msiwadhuru na watoto wao. Kisha hausimami hapo Uislamu, adai wanyama na miti pia, maji, mito hii msifanye kinyume na kitu ambacho chamridhisha Mungu, kwa maana ya kwamba mkimshika ukasisi msimlazimishe kuwa Muislamu. No compulsion in religion. La ikraha fi dini kad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy. Sawa. Bal huyu kasisi, huyu mwanamke ambaye si Muislamu, ni mkiwa naye nyinyi, awe ajihisi yuko salama zaidi kuliko alipokuwa na wenziwe. Katika kuusema Uislamu wenu na kuutenda kazi nyinyi, ndio umlainishe moyo wake na fikra zake, aone basi kwa nini mimi siwi kama hao. Sasa Chief Kadhi angekuwa aweza kuwashauri hata Supreme Court kwamba kikwetu hii haki angekuwa afanywe hivi. Sasa wao wana khiari alafu ya kupima, washakatikiwa wao, huyu tunataka hivi, lakini sasa kwa ile daraja aliyo Chief Kadhi wangekuwa wamtaka shauri kwa namna gani, Sheikh, waonaje tumekwenda sasa, kanuni za nchi zasema hivi, Kiislamu masemaje?
Mm. Mhm.
Asa aweza pata fikra ndogo aka extend judgment yake au ikaleta nafuu kuliko pengine yake ingekuwa harsh zaidi. Chief Kadhi kama shono kikwetu sisi ni hivi,
Mm.
lakini sasa inakuwa sisi twafanyiwa fadhila kupawa hata hiyo mahakama vidogo, subordinate court, basi nyinyi mtakuwa mtalaka, ndoa na mirathi, ni mambo yenu ni haya. Personal status ya Muislamu si ndoa, talaka na mirathi. Na mahakama hizi si mahakama ambazo mwaweza kutupa kama fadhila. Lao mwatuatia kama hizi pesa za wakfu, tuje kwenye value ya sasa, thamani yake sasa, kuwe na watu ambao waweza kuyaendeleza yale mali wakayafanyia biashara.
Mm.
Mahali pana nyumba kama tano za wakfu zifuatana, vunda, chukua loni, enua kama ghorofa 10, kodisha ofisi. Kuwekwe vijana ambao business minded, income generating projects. Kuna ardhi za wakfu ziko tupu, kuna mali yako kwa public trustee hayajulikani.
Mm.
Kuna watu humu ni jamii sitaki kuitaja leo, wana nyumba kama 100 za wakfu na hawakuzitia kwenye wakfu, na wao Waislamu.
Umetaja public trustee, ukanikumbusha swala ambalo nilikuwa nimepanga kuja kuuliza hapa katika kipindi, labda kwa faida ya kila mmoja, hasa kuhusiana tuseme wewe Stambuli ama mimi Mwanzia nimeweka labda mali yangu kama wakfu khair, si ndio? Kwamba hii itaweza kufaidi mujtama wote wa Kiislamu kwa jumla, kisha itokee pale labda nende mbele za haki na iwe hakuna mtu ambaye labda atakwenda katika wao ambao tumewapatia majukumu ya kuweza kusimamia wakfu kama huu kuweza kuclaim bila shaka mali kama ile, huwa inakuwa vipi?
Public trustee ndio kabla wasi, na kwa mujibu wa kanuni za nchini kwamba maadamu wewe ni Muislamu unkufa, hakujaja watu kuja kuchukua ile mali au kuyarithi, moja kwa moja yaingia kwenye public trustee, na yana muda yataka, sina hakika muda wa mwaka au zaidi, yatakaa kama hakukuja claim, hakuja mtu kuja kuyataka ile mali kwa mimi nahusiana na huyo aliyefariki, sasa yaweza tiwa kwenye Waqf Commission. Lakini kuna mali ambayo yako public trustee hayajenda Waqf Commission, na kuna watu matukio kadhaa wamekuwa kila mwaka wazidraw zile pesa wakitumia wao.
Hivi star labda si yani si hitaji muhimu ya kwamba wakati mimi natoa mali yangu kama wakfu kwamba iwe nitaweka mtu ikiwa mimi sitakuwepo, huyu mtu atakwenda kuclaim ile mali.
Sasa
Si hitajika ambalo ni la lazima.
wakfu kando, hii ni public trustee kabla iliwasi. Hii wao wanakuja mahali hakuna mrathi, hukuandika, aweza kuwa yuko lakini hukumwandika. Kwa hivyo walioko karibu wakawaletea kwamba ni mali huyu mwenye ankufa, lakini hakuna mtu akumrithi.
Okay. Ni mwaka na hakuna mtu amekuja.
Sasa baadaye kumbe ulikuwa unsafiri unkujazuka, you have to prove mpaka kwa DNA nini uangaliwe kama ni wewe kweli.
All right.
Lakini iko mali nyingi mimi najua ambayo haijapata watu na haikutendewa haki. Ndio nikakwambia kwatakikana commission of inquiry, mambo ya Waislamu watu wayajue, na ubaya wa mali ya wakfu au mali ya mtu aliyekufa ukitumia kunacho tu, huwezi kuruka. Kama utapooza, kama utapigwa na stroke ile moyo usimame ghafla, lazima, kwa sababu yule anaweka kwa nia na hukujua nia yake nini. Wewe unaona ni mambo mpata bwerere, wapiga yale mnasema nyinyi leo katafunua. Hakuna katafunua mali ya mtu ambaye hayuko, yuko mbele za haki.
Kama vile kula mali ya yatima.
Na unaona Uislamu unavoonya.
Sana sana.
Sasa haya ni mambo hayalengwi mtu wala kundi la watu, twalenga haki na twataka radhi ya Mwenyezi Mungu. Hakuna haki itatendeka kama hakukuundwa tume ya uchunguzi, mali hii yasimamiwa vipi, iliwa kiasi gani. Kwani kwa mujibu wa ripoti zilizoko, Mathias Cares report, famili ziko, Mwijabu wako, Bamkele wako, Rikeshi wako na famili tumbi nzima. Sawa. Yale ulioniuliza, hii Kenya Gazette Supplement, National Assembly Bills 2019, Nairobi, 18th October 2019. Content yasema Bill for Introduction into the National Assembly, Waqf Bill 2019 1127. Sawa. Hii ndio bili yenyewe ya Waqf. The Waqf Bill 2019, Arrangement of Clauses, Part 1 Preliminary, Part 2 Waqf Commission itakuwa vipi, Part 3 Management of Awqaf, plural ya Waqf, alafu kuna Financial Provisions ni Part 4, Part 5 Miscellaneous. Kwa hivyo ienda hii, alafu sasa yaja kueleza Waqf Bill 2019, an act of Parliament to provide for the establishment of the Waqf Commission, to provide for the administration of Waqf property and for connected purposes. Sasa unaona for connected,
Purposes.
yale tusema kila siku, read in between the letters. Jana nikakugusia kuna Director General ka hapa, sawa, eleza this waqf may be cited as sawa, nafahamu taki wakataka pia iwe Waqf Commission inaweza kukusanya zakati.
Itakuwa ex officio, sio?
Nikakuuliza kwa nini taasisi ya zakati isiwe kando.
Nikasoma kwamba mbali na zakati wanatumia maneno kama vile "and other charitable contributions for the purposes of this act." Kwa hivyo iwe na uwezo wa kusimamia, ambapo masala ya mali ya wakfu ni tofauti kabisa na masala ya zakati, mambo mawili tofauti tofauti kabisa.
Kama hapa sasa wanzungumza wakf khairi, wakf mushtarak, alafu kuna wakf ahli. Wasema wakf ahli means a wakf made for the benefit of an individual or a family or for the performance of a rite or ceremony that is recognized by Islamic law. Wakf khairi means a wakf other than a wakf ahli made for a public purpose recognized by Islamic law. And wakf mushtarak means a wakf which is made in part for the benefit of an individual or a family and in part for a public purpose that is recognized by Islamic law. Sawa. Kisha waeleza, this act shall apply to the making and administration of all awqaf in Kenya. 4 wasema 1A, waqf shall be valid where it is made in accordance with Islamic law and the ultimate benefit of the waqf is expressly or if permitted by the personal practices of the waqif impliedly reserved for the poor or for any other purpose recognized under Islamic law as a purpose of a permanent character. Sawa. Waqf Commission wanakuja kwenye ibara ya tano. There is established a commission to be known as the Waqf Commission. The commission shall be a body corporate with perpetual succession and a common seal, and shall in its corporate name be capable of A, suing and being sued, taking, purchasing or otherwise acquiring, holding, charging or disposing of movable and immovable property. C, borrowing money, entering into contracts. D, and E, doing or performing all other things or acts for the proper performance of its function under this act, which may be lawfully done or performed by a body corporate. 3, wasema the seal of the commission shall be authenticated by the signature of the chairperson or a member authorized by the commission to act in that behalf in the absence of the chairperson and the director general. Number 4, wasema the seal of the commission, when authenticated under subsection 3, shall be officially and judicially noticed. Number 5, wasema all documents other than those required by law to be under seal, made by and all decisions of the commission may be signed by the chairperson, any commissioner authorized to do so in the absence of the chairperson or the director general. Sasa wewe uniuliza sehemu ya sita, nataka usikize kwa makini. The commission shall consist of the Attorney General and 8 members who shall be appointed by the President on the recommendation of the selection panel appointed under section 7 as follows. Kwa hivyo Attorney General na rais washahusishwa, si Waislamu. A, one alim who shall be well versed in Islamic jurisprudence, mmoja tu. Kwa hivyo aweza kuwa ni wa dhehebu hili, lakini hata kama yeye hakubaliani na madhehebu mengine, ajua ile elimu anayo ya yale madhehebu mengine, lakini hakubaliani nayo. B, one person who shall represent trustees. C, one person who shall represent beneficiaries. D, one person who shall be prominent in business or entrepreneurship. E, four persons who shall be knowledgeable and experienced in law, accounting, land economics, or social work. And F, the Director General appointed under Section 11(1), who shall be an ex officio member without the right to vote at the meetings of the Commission.
Kwa hivyo inapotaja A pale ya kwamba inapotaja one,
One alim who shall be well versed in Islamic jurisprudence.
Maana kwamba well versed in
Islamic jurisprudence.
Sasa hapa kwa sababu ya madhahab haya mengi, maana kwamba huyu atakayechaguliwa hapo kuwa awe ni mmoja ambaye atakuwa, sijui, labda mimi katika tafsiri yangu kwamba ikiwa atakuwa well versed, maana kwamba madhahabu yote ameyasoma na ameyashiba na anaweza kufanya maamuzi kutokamana na kanuni za madhahab kama yale.
Very good. Very good. Yeah. Ndiyo. Lakini yeye Stambuli ni Shafi.
Right.
Kama ayajua madhahabu yote, si ankatikiwa yeye kuwa Shafi. Kwa hivyo ikiwa kuna dhehebu litakuwa lenda kinyume na anavyoaminia, atalikubali uamuzi wake, kwa sababu huyo aloandika yeye ni Hanafi, Abu Hanifa ndio afuata huyo. Huyu Maliki
Sasa hapo kingekuwa vipi? Hiyo A ingekuwa vipi?
ndio nakwambia ijadiliwe. Lakini sasa nakwambia mimi ni kwako kwenye vikao vya kutunga hii, lakini sisi ambao tuweza kusema mambo kama haya huwa upendezi. Kwa hivyo wewe utakuja, tutakupa na hizo allowance, lakini hata tusemi wewe ulisema nini.
Na nafikiri hapa kukazuka lile swala la masala ya surplus account, maana ya kwamba ikiwa mali wewe umeweza
Ngoja kwanza, ngoja. Surplus ni
Surplus ni lile ule tuseme kile kiwango ambacho ulikuwa wakihitaji, alafu basi kuna ziada yake.
yatoka wapi?
Sasa wewe kwa sababu ni masala na akaunti utanipeleka maana ya kwamba kuna faida ama ni teriba. Maanake mali kama inafunguliwa akaunti sio?
Ndio nakwambia sasa. Very good. Sasa wewe kwa Uislamu uruhusiwi kutukua riba. Hii surplus yatoka wapi? Au wateza na lugha na value yenyewe ni mambo ya mtu akaa shilingi 1000 kwa mwaka mzima, 117 na senti 65 kwa mwezi, kwa mwaka mzima. Sasa hii surplus yatoka wapi? Moja. Pili, wewe kwa sababu Muislamu sana, wewe upendi riba, sawa? Kwa hivyo ile benki yatukua zile pesa zote, si zako tu, zote zinazowekwa pale benki waweka Central Bank. Kule pia kuna riba, au wapo pia Waislamu sana waambia sisi hatupendi riba. Tutukulie wasema hivyo kwa hatupendi riba. Kwa hivyo wewe mwanzia na Stambuli hamuli riba kwenye benki yenu ya Kiislamu, na wao kwa sababu benki ya Kiislamu waweka Central Bank pia wao hawali riba. Sawa? Hakuna dhana hapo. Sasa tuenda kwenye fikra moja kwamba je, hii benki ikitumia kuwadhuru nyinyi zile pesa ambazo nyinyi mzikataa, je, ile benki haiwadhuru ikitumia kuendeleza eneo lingine ambalo nyinyi hamumo?
Tuseme basi kama mali kama hii imewekwa katika benki ambazo ni zetu, si conventional banks, Islamic banks ambazo nitaka kuamini ya kwamba pale riba moja kwa moja hakuna lugha ya kuzungumza masala ya riba. Kinachotumiwa pale kama lugha ni kwamba ni faida, profit. Sasa labda tuje katika masala ya surplus ya kwamba wewe ushapata kile ambacho ni haki yako katika mali yangu, kile ambacho ni faida kupita kiasi, ya kwamba sasa hapo kitanifaidi vipi? Ama wewe utakuwa kila wakati basi utachukua mali ile kama
Mimi kwa hakika pengine si msomi wa sheria, untumia neno kupita kiasi.
Naam.
Kwa hivyo riba ikiwa kidogo yaruhusiwa.
Mimi sijasema riba, nimesema faida. Sasa
Ite upendavyo. Mimi najua Kiislamu 100 wanrudishia 100, nakupa 100, ukinilipa wanilipa 100 au wanilipa 120, alafu hii bakshish tanunulia watoto soda, sio? Ndio hii surplus au ndio hiyo faida ukipenda kuita Kiswahili.
Manake mfano mmoja, wakati nikiwa katika idhaa haswa tukileta mjadala kuhusiana na namna gani ambavyo labda tutaita riba tunaita faida, nikipatiwa mfano sasa labda katika mada ambayo tutazungumzia, nimeweka mali yangu mimi Mwanzia katika mojawapo ambapo ni benki ya Kiislamu, kisha ile mali yangu labda Stambuli aje imsaidie ile mali yangu labda katika kununua just a fleet of trailers and all that. Sasa ile faida ambayo wewe utakuwa unapata pale kutokamana na labda ile biashara yako ya malori ni matrela, utakuja uitumbukize pale, na hivyo ndio basi sasa unaona namna ambavyo faida inaingia pale, tofauti kabisa na kama mali hii unaipeleka katika benki alafu benki inakwambia kiwango hiki cha mali unapokileta kwetu basi kina interest ya
Kwa hivyo muhimu ni hiyo kutoambiwa tu kwamba hii ni vipi. Makosa ya benki kukwambia hii ina interest ya kiasi hichi, hiyo ndio makosa yao. Wangekwambia ina faida ya kiasi hichi ingekuwa ishahalalika. Au na wa mgumu kidogo mwanzo.
Ushakuwa uko mwepesi kabisa katika hilo, maana ya kwamba these are conventional bank. Kwa hivyo ni lugha ya kwamba huku yaitwa faida, huku yaitwa riba.
Ndio nakwambia, narudia pale pale. Tukishaweka kwenye benki yako we, alafu wawaziweka wapi we kama benki zako hazikai central?
Zaka Central
Kule central hakutoki riba,
watoka riba, lakini
lakini kwa sababu yeye ni Muislamu sana, huwa huipendi ile wada hatutukui, sio? Sitaki kutekwa kisizai mwanzo, twende pole pole, ngoja usiwarukie wale watu kule.
nafikiri mtazamaji, wajua wewe wataka you are pressing me so hard against the wall. Sasa nafikiri ya kwamba huu ni mjadala wa siku nyingine kuhusiana na masala ya riba, masala ya riba faida.
Mamona jamani, mamona akimbia. Mi nampeleka yeye ambenki huyu. Sasa mi naweka na mimi kwa Uislamu sitaki riba, na yeye kwa Uislamu yeye aziweka Central Bank, lakini sasa na mimi nataka yeye anijibu, yeye pia hatukui riba kule. Mi nampa faida ya kuwa na shaka, benefit of the doubt, kwa mashallah na huyu hatukui riba. Sasa kule zilikowekwa yule ile riba aitumia yeye. Je, iwapo itanidhuru au itaendeleza sehemu ambayo mimi siko? Haya ndio mambo ambayo wajaribu kunishawishi wewe mwenye benki mimfanye. Sasa yule ambaye waona apata faida, nampa nunua fleet of lorries. Akipata faida hana haja kunipa mimi, yeye amwendeleze mwingine kule mbele ambaye hana. Mimi nitaka kile changu tu, na mimi pia kama hichi kwangu ni cha ziada, nitamwendeleza mwingine, usiniongezee mimi. Mimi nakupa 100, nipe 100. Ndikupa 100 kwa sababu ilikuwa haina kazi. Sasa ukirudisha, mimi nitampa huyu mwingine, naye anirudishie kama ina kazi, ni mwenua mwingine. Wewe ile faida uliyopata kwa fleet of trucks, tafuta mtu na wewe umfanyie kama mimi nilivyokufanyia. Usitafute kupamba, uyatafutie maneno makubwa ya kupendeza kwamba la haitwi riba, hii yaitwa faida, yaitwa surplus, si ziada. Usitafute hiyo. Wewe usirudishe huku, mimi nirudishie nilizokupa hizo. Wewe fanya kheri, mwenua mwingine kama mimi nilivyokuinua wewe.
Kwingine. Tayib. Asante, nafikiri limeeleweka. Mark anasema asante sana hapo studio Mwanzia na bila shaka Stambuli anasema mwanifunza ukweli, hakika napongeza kipindi kinazidi kuwa na sura mpya kweli kweli. Anasema yuko Malindi huyu.
Shukran sana ndugu yangu.
Bamkwe Bukina anasema asalamu alaikum brother Mwanzia na mzee Stambuli, nawapata kwa uzuri nikiwa ughaibuni, naombea afya njema, muzidi kutujuza mengi inshallah.
Wa alaikum salam. Inshallah biidhnillah.
Asante. Kwa hivyo ni kati ya wale ambao wanajumuika nasi katika kipindi kwa hivi sasa. Ama kuna ndugu zetu kama kina Bamkwe nafikiri nimemtaja, kuna Jaffer M Jaf, kuna Hamisi Abdalla ndivyo anavyojiita, kuna Ali Bakari, kuna Mark Mark huyu bila shaka. Kwa hivyo kuna Prince J, kuna Babu Sudi miongoni mwa wengi tu ambao wanajumuika nasi katika kipindi. Wakati Salim Bombays, asante sana Salim Bombas.
Samil Bombas.
All right. Haya, sawa.
Majina, ujue kila mmoja na uhuru wa kujiita vile anavyotaka katika mitandao hii ya kijamii.
Sasa alafu na hawa mbale hawezi kujizuia, wakujulisha tuko pamoja.
Naam.
Kuna maelfu sasa hivi ulimwenguni waangalia na wapendi kujulikana kama wao waangalia. Wako wapendao kipindi na wako wasiopenda kipindi. Wako wanaofurahia tunaosema na kuna wengine waona sasa waleta story gani. Kuna watu bara Ulaya, bara Arabu, sasa hii wamejikita kwenye simu, iPad, kwenye laptop zao wanaangalia sisi tunazungumza nini. Wengine wataziona kwenye mtandao, wengine washasambaza sasa hivi kila mtu aziangalia maeneo tofauti barani Afrika. Mimi nakuhakikishia kwa sababu alafu upigiwa simu nikaambiwa juzi bwana nafurahi sana kadha kadha kadha, nakubali.
Asante. Dakika 10 zimesalia kugonga saa 1 jioni. Nafikiri mzee wangu tumalizie kipindi tafadhali.
Sasa katika kumalizia, ndugu yangu Manzia, kwanza naahidi tena kwamba bado twafafanua haya mambo, na hapa ninamuonesha Mwanzia hiyo bili ya 2019 kuhusu wakfu atakana kwa vipi, nao pia tutauingilia tuuchambue, lakini tumeangalia wakfu na nimeeleza khalfia mpaka ya uchifu kadhi, na nakuja kujaribu kufafanua jambo ambalo sasa hivi latatiza, lakini kutatiza kwenyewe kwa sababu hakujatokea maelezo ya kufahamisha pande zote mbili, Waislamu na wasio Waislamu, walioko kwenye mamlaka ya upande wa serikali kuu na wale waliomo kwenye mamlaka ya Uislamu, nini tatizo na laweza suluhishwa vipi, badili ya kusukuma mambo mkayasoza kama hivi wanavyofanya na kutunga kanuni mpya, nani awemo.
Naam.
Haya ni mambo kwanza kabla hayajapitishwa huu mswada, haijafanywa ni kanuni ya nchi. Kwanza kuundwe tume ya kuchunguza mali ya wakfu yalivyofujwa na nani wahusika, ichanganye na mali yaliyoko kwa public trustee ambayo mpaka sasa hivi hayajatajwa kamwe, na waweza gundua kwamba yafujwa kila mwaka kwa mamilioni na serikali haijui wala Waislamu hawajui. Tumeelewana? Kisha ieleweke yale tunaosema kuwa miaka 58 kutoka Kenya pate uhuru, kuna Waislamu wana pesa hata kioski pia hawajatia kwenye wakfu. Kuna jamii Mombasa ya Waislamu ina nyumba kama 100, lakini hata nyumba moja haikutiwa kwenye wakfu. Maelewa?
Naam.
Kwa hivyo ni mambo yataka kuzungumzwa kwa kina, watu Waislamu waweze kutaarifishwa, ili pasizuke watu wanaotumia jazba na hamasa dhidi ya jamii ambayo si ya Waislamu, wakaweza kuwachezea watu akili zao, wakawatia kwenye fikra ambazo zaweza leta chuki, zaweza leta watu uhasama, watu wakawachukiana. Kumbe la huyu asemaye la wamwambia fafanua, hawezi kufafanua. Kwa hivyo ni mambo yataka makini, yatakazungumza kwa njia ya hikma na busara, lakini hikma na busara hii iambatane na ushahidi wa yale usemayo, kama tufanyavyo sisi.
Okay.
Usije kwa sababu wewe ni mtu mzima, una nywele nyeupe, ndevu nyeupe, uone ukisema utaaminiwa. Ulimwengu tuliofika sasa ni ulimwengu wa kutoa ushahidi, nyaraka, kumbukumbu ambayo unaweza kuwaonesha wanaokusikiza na kukuangalia na waweze kuelimika, ili wasije wakafahamu kitu vibaya au wakadhuru yoyote ambaye si wa jinsia yake, awe pengine si wa eneo lake, si rangi yake, si kabila yake au si dini yake. Si mambo ya kuleta chuki dhidi ya mtu kwa sababu ya kabila, kwa sababu ya rangi, kwa sababu ya dini au eneo analotoka. Kwa sababu saa nyingine waweza mchukia mwanzia, kumbe yeye hajui ayojua wewe.
Wewe waitakidi ajua, lakini wapuuza. Mimi sina la ziada ndugu zangu, kwa niaba ya wakuu wa idhaa, Mwalimu Maguzo kama mkurugenzi mkuu na wote wahusika, na kutakia jioni njema, usiku mtulivu. Nafahamu kwamba kama ninavyokuambia kila siku, kimsingi mimi na ndugu yangu Jonathan Mwanzia tukisema usikubali, wewe pia fanya utafiti. Sisi ni binadamu, ukitafiti ukasoma utaona kwamba ni kweli au ni urongo. Lakini mimi naomba tuombeane na Mungu atujalie.